Info Channel. Subscribe now.
Of course kuna siku kadhaa hivi umesikika EFM, watu wakawa na maswali hivi kadhaa, labda pengine ni mtangazaji ama ni nini pale.
Hapana, hapana, mimi sio mtangazaji. Nilialikwa tu mara moja nikafanya kipindi nilichotakiwa kufanya, baada ya hapo nikaondoka, lakini sijaajiriwa yet. Maybe soon, I don't know.
Lakini career yako ilianzia huko, watu pia walikukufahamu huko zamani. Vipi sasa hivi unashawishika zaidi au mpaka ajira ikitokea?
Nashawishika kama unavyojua kwamba ajira ni mzunguko. Leo unaweza kuwa unafanya hivi, kesho unafanya kitu kingine. Kama nilivyokuambia, soon tuangalie inshallah. Tuangalie 2021 ndio inakuja eh? Tuangalie basi inakuja na heri. Yeah.
Okay, kuna kitu ambacho pengine umejifunza kutoka na harusi ya Haji Manara na watu ambao wamehudhuria hapa?
Hamna lingine zaidi ya bata, maana kujifunza mimi mwenyewe mwanandoa miaka 10 na kwa hiyo labda ajifunze kwangu.
Unalo kitu pengine cha kumwambia shemeji hivi au wifi?
Na furahi kwamba Haji Manara ameoa sasa hivi, at least tunaweza tukaenda kwake kwa nafasi yani, unajua eh. Alafu kuoa ni jambo la heri pia, ni baraka. So kama ya vingine vilishindikana huko, I believe hii ina heri zaidi kama unavyoona ushahidi upo na vitu kama hivyo. So ninamtakia kila la heri, all the best Haji Manara na all the best bibi harusi wetu wifi. Nina imani kwamba watadumu miaka mirefu. Yeah? Ndoa sio lele mama, wote tunajua, wote ni watu wazima, lakini tunang'ang'ana mpaka kieleweke. Yes, mimi ni mmoja kati ya watu wanaopenda ndoa by the way. So if you penda ndoa as well.
Unajitambulisha kama nafikiri ni star lakini mwenye vitu vya kiasili hivi na kujitofautisha na watu wengine hivi. Feki kwako ni mwiko kabisa, lakini leo tunaona kwa mbali kuna makeup hivi, ama kuna utofauti gani?
Hapana. Watu wana confuse vitu viwili. Mimi ni naturalista. Naturalista ni mwanamke yoyote anayetumia nywele zake za kiasili. Mimi ni naturalista. Naturalista haihusiani na makeup. Na hata ingehusiana na makeup, kuna natural makeup, kwamba kuna makeup ambazo zinaenda hazipotezi uhalisia wako. Umenielewa? Na uhalisia ni ule ambao baada ya dakika chache unaweza ukatoa ukarudi katika hali yako halisi. Ila fake ni pale ambapo unachoma nywele kabisa. Baada ya pale miaka na miaka ndio imeshachomeka, nywele ya asili hairudi tena. So naturalista au naturalista ni mwanamke ambaye anatumia nywele zake za asili. Hata ukichukua wigi ukivaa inaruhusiwa. Ukachukua rasta ukaongeza kama hivi inaruhusiwa, as long as bado una nywele zako za asili kama hizi zangu.
Utunzaji wa nywele na of course huduma katika nywele kwa mwanamke imekuwa ni shida kidogo, pengine ni gharama na ni kitu muhimu sana hiko kwa mwanamke eh?
Yes, ni kitu cha gharama sana, lakini gharama kubwa iko kwa yule ambaye anatunza nywele fake kuliko au anachoma nywele kuliko yule ambaye anatunza nywele zake natural. Na nafikiri kwa Watanzania ilikuwa ni ngumu sana because tulikuwa hatujui njia gani za kuweza kutunza nywele zetu. Umenielewa? Sasa hivi watu wamegundua hata maji pia yanaweza kukulainishia nywele zako ukawa unatunza. Actually maji ni mbolea kubwa sana katika utunzaji wa nywele natural. So mara ya kwanza ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusiana na nywele asilia, ndio maana watu walikuwa wanazikinga na kuziona ni vitu expensive. Yes.
Umeweza kutunza ustaa wako hiyo kwa heshima yako ambayo unaiweka hivi, pengine lifestyle yako imekuwa tofauti kidogo na mastaa wengine. Hii ni kutokubabaishwa na vitu vingine ambavyo vinatokea, ama ni misingi yako tu? Na wengine wanasema huwezi kuwa star pasipo kufanya hivi vingine, unaweza ukaupoteza watu wakakusahau, lakini Irene Paul yupo pale kwenye movie zake na hayo ndio maisha yake.
Mimi nina mawili katika hilo. Mara nyingi napendaga kujibu watu kwamba inategemeana na mtu aliingia kwenye fani kwa sababu gani, yeah? Kama mimi niliingia katika fani na kilichonifanya nijulikane mpaka leo hii ni kwa sababu ya kazi yangu, yeah? Na kuna mwingine ambaye kutokana na kila alichokifanya kikamfanya ajulikane katika fani. Umenielewa? So inategemea kwa nini mtu ameingia katika umaarufu. Kwangu mimi nafikiri kilichonisaidia kuweza kumaintain ni ule mstari mwembamba sana ambao nimeuweka kati ya kazi zangu binafsi na maisha yangu binafsi. I mean kazi zangu na maisha yangu binafsi. Kwamba maisha yangu binafsi yanakuwa maisha yangu binafsi. Alafu kazi zangu kwa vile Watanzania walinipokea mimi kutokana na kazi, basi sina haja ya kuchomeka mengine, ni kuwapa kazi kwa kwenda mbele. Yaani identity yangu kuanzia mara ya kwanza niliingia kikazi. Sio kwamba sina matukio, Sio, yani mimi ni mwanamke wa kawaida na ni msichana wa kawaida kama wasichana wengine wote. Napitia yote, nalia, nacheza, nacheka, nafurahi, napigana, nafanya kila kitu. Lakini only that maisha yangu binafsi ni yangu binafsi na maisha yangu ya kazi ni yangu ya kazi.
Ni kitu gani kinashawishi mtu kupata deals hususan ubalozi? Maana tunaona kuna baadhi ya wasanii mara kwa mara ni wao hivi, lakini tukikumbuka mwanzo uliwahi kufanya tangazo hivi, nafikiri yule kocha wa Taifa Stars ambaye sio Maximo hivi uliwahi kufanya naye, ni kitu gani ambacho kinafanya mtu apate hiyo na star mwingine akose hivi?
Nafikiri kila mtu ambaye ana bidhaa, unajua kuwa ambassador ama influencer ni inategemeana na mtu anachotaka kupeleka katika jamii au kupeleka, ana target watu gani. Target kubwa ni Watanzania ama soko kubwa ni Watanzania ama wananchi. Sasa inategemeana na mtu ambaye unamchagua kwenda kupeleka kile unachotaka kiende kwa wananchi au wateja wako. Umenielewa eh? Sasa kama mtu anataka urembo, anauza bidhaa za urembo, obviously atatafuta msichana mzuri ambaye mtu ukimweka pale anaona kabisa hiki kitu kitanifanya nionekane mzuri. Unatafuta mambo ya kubeti, utatafuta mtu ambaye ana muonekano wa kubeti, utamweka pale. Umenielewa? Kama ni mambo ya vyakula vya watoto, utamtafuta angalau mwanamke ambaye ameshawahi kuzaa, ana experience na watoto na vitu kama hivyo. Kwa hivyo inategemeana na kitu mtu ambacho anataka kukipeleka katika jamii au wateja wake na mlengwa wake ni nani na ana target gani. Ndipo hapo anapoenda kutafuta nini? Brand influencer, brand ambassador na vitu kama hivyo. Kama mimi nakumbuka wakati niko brand ambassador wa Love Touch Manjano, walikuwa wanatafuta mtu ambaye anaweza kaonyesha uhalisia, maana ilikuwa ni product ya uhalisia zaidi. So kulingana na texture yangu ya mwili na vitu kama hivyo, ndo wakaona kwamba ninafaa, nikapata. Na sijui ni kitu gani ambacho kinamsaidia mtu. I think na personality, muonekano wa mtu vile vile inamsaidia mtu sana, sababu lazima uuze. Watu wanapenda kuangalia picha nzuri, so lazima uangalie kitu ambacho kinavutia. Watu wanapenda kusikia sauti nzuri, watu wanapenda kuona. Yani Watanzania ni wale watu ambao wanapenda, ni kama matomaso. Huwezi ukamwambia unatumia kitu fulani kama haoni mtu anayemjua akikitumia. So inakuwa rahisi kutumia watu ambao wanajulikana zaidi katika kupeleka hivyo vitu au kupeleka ujumbe ambao wenye bidhaa wanataka ufike kwa wateja wao ambao ni Watanzania.
Irene Paul, tukushukuru sana.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.